Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameongoza wananchi wa Zanzibar katika maziko ya aliyekuwa mwenyekiti wa Baraza la Kiswahili Zanzibar, Dr. Mohamed Seif Khatibu aliyezikwa kijijini kwao Umbuji, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja. Baadhi ya wananchi walioshiriki katika mazishi hayo wamesema Zanzibar imepoteza mtu muhimu katika nyanja mbalimbali kama utunzi wa vitabu, siasa na lugha ya Kiswahili.
Tathnia yake inafanya kazi vizuri, na ni mtangazaji niseme wa kwanza kupitia Sauti ya Tanzania Zanzibar kama mstaafu nilokwenda kufanya kazi kwenye kituo chake. Wakati nilipofanya kazi naye, nilifanya kazi moja katika mbinu, yeye mwenyewe aliniuliza hasa, na mimi nilimuuliza, unanichukua kama je nifanye kazi kwa jambo gani? Yeye akathubutu kuniambia kwamba akafanye kazi kama nitakavyokuambia mimi mwenyewe. Moja katika kitu ambacho aliniambia kwamba tuikuzishe redio yetu iwe kwanza publicity kwa watu. Nikamwambia sasa vitu gani vya kufanya? Akaniambia utajua wewe. Breaking news za vyombo vya habari hapa Zanzibar ilianza Zenji FM Radio. Kama kuna tukio muhimu la kifo, la ajali, la kitu gani, breaking news ilianza Zenji FM Radio. Na mimi kwa mashauriano na ya kwake ndipo tulofanya kazi hiyo. Kwa kweli kuondoka kwake kumenipa huzuni kubwa.
Unapozungumzia historia ya vijana, unapozungumzia nguli wa siasa, basi ni Mohamed Seif Khatibu. Sisi tumempoteza mtu muhimu sana. Mimi nimepata wasaa mara kadhaa kuzungumza naye, nikagundua kuna hazina ambazo zimejificha ambazo mtu huwezi ukaziona, lakini ukikaa na mtu ndio unaweza ukajua huyu ni mtu wa namna gani. Mohamed Seif Khatibu amekuwa ni nguli wa Kiswahili. Unapozungumzia uzalendo wa nchi hii, basi unazungumzia lugha ya Kiswahili. Lugha ya Kiswahili tuunganisha, lugha ya Kiswahili tusaidia kupata uhuru. Lugha ya Kiswahili ndio lugha ya taifa letu. Imekuwa inaweza ikatumika ukanda wa SADC, lakini kwa sasa hivi tumetoa ombi mpaka Afrika, lakini lugha ambayo inazungumzwa karibia dunia nzima. Lakini ninachoweza kukwambia manguli wa Kiswahili basi alikuwa ni Mohamed Seif Khatibu.
Mohamed Seif Khatibu ni miongoni mwa wachache ambao wanafahamu kwamba uongozi ni koti la kuwazima na halidumu. Kwa aliishi maisha hayo akijua ipo siku ataondoka. Kama mnavyoona hapa, tumemwacha hapa bila cheo chochote, bila ujumbe wa kamati kuu, bila uwaziri, bila chochote. Kabaki yeye na amali zake. Na hivyo ndivyo ambavyo na sisi tutaondoka vile vile, kwamba ipo siku utaondoka, utaacha madaraka, utaacha mali, utaacha ndugu, utaacha marafiki, utaacha wapambe. Hivi vyote vitakwisha kama ambavyo tunamwacha peke yake katikati ya msitu huu unauona hapa.
Dr. Mohamed Seif Khatibu amezaliwa tarehe 10 Januari mwaka 1951 na kufariki mwezi Februari 2021. Aidha, ameshika nafasi mbalimbali katika serikali na chama kama ambavyo wasifu wake unavyosomwa wakati wa maziko hayo.
Uzoefu wake katika kusomesha. Marehemu alianza uzoefu wa kazi kama mwalimu wa skuli mbalimbali. Alikuwa mwalimu wa skuli za primary, mwalimu pia wa skuli za sekondari. Alikuwa mkufunzi katika taasisi ya Kiswahili na lugha za kigeni na mhadhiri wa muda katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Uongozi katika vijana. Marehemu alijitolea sana kukijenga Chama cha Mapinduzi katika uhai wake kwa kushika nafasi mbalimbali katika chama zikiwemo mwenyekiti wa Jumuiya ya Vijana CCM Taifa mwaka 1978 mpaka 82, katibu mkuu wa Jumuiya ya Vijana CCM Taifa mwaka 82 mpaka 1988. Pia marehemu alishika nafasi katika ngazi mbalimbali za uongozi serikalini kama ifuatavyo. Alikuwa waziri wa mambo ya ndani, ofisi ya makamu wa rais anayeshughulikia masuala ya muungano, lakini pia alikuwa waziri wa mambo ya ndani. Alikuwa pia waziri wa habari, utamaduni na michezo, waziri wa mambo ya ndani, ofisi ya waziri mkuu, habari na siasa.
Mwenyekiti wa Baraza la Kiswahili Dr. Mohamed Seif Khatibu alikuwa ni mwanasiasa mahiri ambaye aliwahi kushika nyadhifa mbalimbali za kitaifa zikiwemo mbunge wa jimbo la Uzini, waziri wa nchi afisi ya Rais anayeshughulikia muungano na mazingira, na waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo kama inavyoelezwa katika wasifu huo.
Uzoefu wake katika siasa, marehemu alikuwa mbunge wa jimbo la Uzini kuanzia mwaka 1988 mpaka 2015. Pia alikuwa ni mjumbe wa NEC CCM mwaka 1978 mpaka 2017 na mjumbe wa Baraza Kuu la Taifa la CCM idara ya siasa na uenezi kuanzia mwaka 1995 mpaka 2017.
Dr. Mohamed Seif Khatibu amezikwa leo kijijini kwao Umbuji, mkoa wa Kusini Unguja. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.